Sunday,
Leo ni siku ya Mungu na tuko kwenye kanisa.
and then we are in a church. Are we happy?
Je, tuna furaha?
Tuko na furaha?
Are we happy?
Yeah, thank you. Hallelujah.
Amen.
Just checking my mic here.
Nilikuwa tu niko naangalia microphone yangu kwanza.
I don't know if it's working. It's working?
Sijui kama iko natumika.
Can somebody hear me?
Kuna mtu ambaye amenisikia?
Amen.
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 Thank you for coming.
Asante sana kwa kuwepo hapa.
Sitting over there,
Kukaa mahali pale,
it's the way of blessing.
ile ni njia mojawapo wa kubariki.
There is a way of blessing.
Ni njia mojawapo wa baraka.
A blessing life must have a way.
Maisha ya baraka inatakiwa kuwa na njia.
When you come to the church, when you sit in the bank
Na kama unakuja kwenye kanisa na unakaa pale kwenye mkutano katika hiyo kiti, unabarikiwa.
and in this chair, you are blessed. And then you need to make another step
Na unatakiwa pia kufanya nyingine hatua juu upate kubarikiwa tena zaidi.
to be blessed more. Amen.
Amen.
You are wonderful people, and the new generation
Nyinyi mko watu wazuri sana na ni kizazi kipya
and the blessed generation.
na kizazi kenye kubarikiwa.
I
Amen.
think you didn't get me.
Nafikiria kwamba mkikamata.
Is that your generation blessed? Yes or no?
Je, kizazi chako kimebarikiwa ndio ama hapana?
Can somebody show me if really he's in
Mtu mmoja anionyesha kwamba
a blessed generation?
yeye yuko katika kizazi chenye kubarikiwa.
I'm the first one.
Mimi niko wa pili.
I'm sorry, I have some accent. I'm a French speaker.
Nitaomba samahani sana, mimi niko na accent, mimi naongea Kifaransa.
But I have more vocabulary and the things speaking quick in English now.
Na nimejifunza kuongea kizuri vizuri Kiingereza.
And today we will go through when you find somebody in the road
Ukikutana na mtu kwenye barabara,
and a homeless people,
mtu ambaye hana makao,
what you do? What you do?
je, utafanya nini?
If somebody sneezing, check, try to check.
Mtu akitosha chafya,
And if somebody French check, okay?
mtu akifanya chafya,
What always used to say,
tunamwambia nini huyo mtu? Tunasema barikiwe.
bless you. Is that a comfort word or just you say bless?
Hiyo ni neno tu ya kufurahisha, wala unasema kwa kweli Mkristo.
As a Christian, when you say bless you,
Na kama vile Mkristo unasemaje bless you?
what you mean? You mean it die a little bit and come back again?
Unamaanisha nini?
Because if somebody sneezes, he can die and come back.
Maana unamaanisha akufe kidogo kisha arudie tena kwenye maisha?
That's blessing.
Ile ndio baraka.
I found one day a person I was riding and say, oh, God bless you.
Na nilikuwa niko naandikia mtu nikamwambia Mungu akubariki.
And then he said, bless you too.
Kisha akaniambia pia ubarikiwe pia.
Amen.
Amen.
What is a blessing for Christian?
Baraka ni nini kwa Wakristo?
What you mean when you come to the church, I say you are blessed?
Unamaanisha nini unaposema ukija kanisani unabarikiwa?
Is that the word anyone can use? It's only Christian can use blessing.
Je, ni neno ambayo mtu yeyote anaweza akatumia wala ni Wakristo peke yake?
Where is the source of blessing?
Na hii chanzo ya hii neno kubarikiwa ni nini?
Somebody can bless you with money.
Mtu anaweza akakubariki na pesa, ila haitoshi.
It's not enough. But we need to find a good blessing.
Lakini tunatakiwa kupata baraka ya kweli.
We need to find a way of blessing life.
Tunatakiwa kutafuta njia ya baraka ya kweli katika maisha.
Find yourself, you have the ability, you have the opportunity to get a blessed life as a Christian.
Peke yako uko na ile uwezo, uko na ile fursa ya kupata baraka katika maisha kama vile Mkristo.
There is a blessing, physical blessing, and there is a spiritual blessing.
Kuna baraka ya kimwili na kuna baraka za kiroho.
Maybe I can say there is also emotional blessing.
Kuna pia ile baraka emotional ya kimafikira.
What kind of a blessing do you tell your friend and other people?
Na ni baraka gani ambayo unaambia watu wana wa rafiki yako wakitosha chafya unawaambia barikiwa?
When somebody is sneezing, you say blessed. What do you mean by blessing?
Unamaanisha nini unapowaambia barikiwa?
And what did Jesus say about the blessing?
Na Yesu Kristo ameongea nini kuhusu baraka?
We are in the church.
Hapa kanisani tuko katika kanisa
We are in the church. And what did Jesus say about the blessing?
na Yesu amesema nini kuhusu baraka?
Have you ever wondered about the word blessing?
Je, ulishakujiuliza hii swali ya kuhusu baraka?
And the word blessing is the major blessing in terms of wealth.
Na hii neno baraka inatokea zaidi sana katika kumaanisha uchumi.
When somebody have money, we say blessing. He is blessed, like Job. Job blessed God.
Tukisema mtu anabarikiwa kama vile Yobu, tunaangalia kama ni uchumi.
And then they can say sometimes power, because you became a president, they say God bless you to become a president, power.
Na mara nyingine tena tunazungumzia kuhusu uwezo. Mtu akiwa ni
Maybe there is a success for you, just get promotion. Huh? You can say blessed.
na wengine pia ni hali ya maisha ambayo unakuwa promoted kwa kazi.
And Jesus offered the radically blessing now.
Lakini tukiongelea vizuri kuhusu neno baraka, na hii baraka ya Yesu Kristo
And the blessing of Jesus have different perspective.
iko na maana nyingine sana.
It's different.
Ninatofautiana.
My blessing is the blessing of Jesus.
Baraka yangu ni baraka ya Yesu Kristo.
I can bless with what I have.
Nitakubariki na ile ambayo ninayo.
And what Jesus said about blessing.
Na Yesu alisema nini kuhusu hii baraka?
As a Christian, we need to learn how to live a blessing life.
Kama vile Mkristo tunatakiwa kujifunza jinsi ya kuishi maisha yenye baraka.
When we say blessing, we find a super happiness.
Tunaposema baraka tunaimaanisha kama ni furaha ya maajabu.
For Christian, when I say God bless you, it's a super.
Kwa Wakristo, nikikwambia Mungu akubariki, ile
Ile nani furaha ya ajabu.
ni furaha ya ajabu, super blessing.
Amen. Super blessing. I can say it's a grace.
Ninaweza tena kusema kama ni neema,
And I can say also it's a beatitude. Wema, wema.
pia ninaweza nikasema kama ni wema.
Amen. It's a beatitude, the life we need to have, everybody.
Amen. Tunatakiwa kuwa na ile maisha ya wema kila mtu.
We will go and read Matthew 5, 1 to 12.
Tutaenda kusoma katika kitabu cha Mathayo 5
5 to 12.
mpaka 12.
Tano moja kumi na mbili.
5:1 mpaka 12 tafadhali.
It's a part of Sermon of the Mount.
Hii inahusiana na hadithi
When Jesus revealed kumlima.
ya Yesu kwenye mlima,
And it just Jesus reveals the principle of kingdom of God.
na Yesu Kristo
We must be blessed
alionyesha tunatakiwa kuwa tunabarikiwa
to inherit the kingdom of God.
pia turithi ufalme wa mbingu.
This is our plan. This is our subject.
Hii njo kichwa cha neno yetu.
This is our purpose.
Hii
We are here and being in the church.
njo kusudi yetu. Na kwa kwetu kanisani, ile ambayo niko nasubiria hapa
What I'm waiting to be here. And I'm seeing far away.
na niko naona mbali, kuna mtu
There's somebody who can see only the way he is sitting.
anaweza tu akaona vile ambavyo anaketi.
I'm not seeing here.
Mimi siko tu naketi hapa, niko naona mbali, kuna maisha ya kubarikiwa.
I see far away. There is a blessing life. I need to go to the blessing life.
Mimi natakiwa kuona katika maisha ya kubarikiwa.
This life I'm living, I need to find a way.
Hii maisha ambayo ninaishi, mimi natakiwa kutafuta njia
Where is the path for the living, the blessing life?
ya kwenda kwenye maisha ya baraka.
There is attitude, tabia,
Kuna
and the compliment, attitude.
tabia,
That's what we need. We need to carry
tunatakiwa kuwa na ile tabia
to find what we call the path of the blessing life.
ya kutafuta ile ambayo tunaita njia ya kupata baraka ya milele.
That's what Jesus said here.
Ile njoo Yesu Kristo yuko nasema mahali hapa.
And we will see in the scripture
Na tutaenda ona katika maandiko
that Jesus helped to reflect the true blessing.
Yesu Kristo alionyesha baraka ya ukweli.
And today we just also explore.
Na leo tutaenda pia kuingia undani na tutaenda kugundua ya kwamba Yesu Kristo
We will find and discover Jesus' teaching about the true blessing and also the fulfillment of the life of blessing.
alifundisha kuhusu baraka ya kweli. Na alionyesha
Before I
kutimilika wa baraka ya kweli ndani ya maisha.
read this one, I need to remind you.
Mbele ya kuendelea nitaenda kukumbusha, wewe si mimi na mimi si wewe.
You know me, I'm not you.
Yeah, that's right.
Yes or no?
Yeah.
Ndio ama hapana?
The way you are thinking over there
Vile ambavyo unavyofikiria mahali pale sio namna moja ambayo mimi ninavyofikiria.
it's not the same I'm thinking here. Pastor Polite and Mama Hippolyte, they can be in the same house.
Pastor Hippolyte na Mama Hippolyte wanaweza kuwa nyumbani moja na wako wanafikiria jinsi mbalimbali.
They are thinking differently. Mama thinking about how I want to cook today.
Yeye mama pale anafikiria jinsi atapiga leo,
Papa thinking about how I want to get money today.
Na baba pia iko naangalia jinsi ya kuoa.
When you makuta, dinero. And when Papa go ask mom,
Na mahali pale baba anaenda kuuliza mama,
and can you help me with this?
anamwambia mama, unaweza ukanisaidia na hiki?
Mama will say, I'm busy, I'm cooking.
Mama atamwambia mimi niko na jukumu zangu, niko napiga.
Is it Mama?
Mama, ni kweli?
Don't disturb me.
Usinihangaishe.
Papa gets a car.
Baba anauza gari.
He get a car, he's going to go somewhere.
Oh, anachukua gari.
Amen. Mama asks, can you just help me to go to the market?
Na mama anamwambia baba, unaweza ukanisaidia niende hata sokoni?
Papa, how you want to respond if you're busy?
Naye anamwambia mama, mimi niko busy.
I'm busy. I need to go to get the money.
Mimi niko na jukumu. Mimi natakiwa kwenda kutafuta pesa.
And then you get your kitchen.
Na wewe unaenda kwenye mafiga na mimi naenda tafuta pesa.
I want to go get money. Two different perspectives in the same house.
Watu wawili ambao wanaishi katika nyumba moja wana mafikiri tofauti.
They are fighting. One fighting for food,
Mmoja iko anaangalia kisa ya kupiga
another fighting for the source of food.
na mwingine iko anaangalia mahali ambapo atatosha ile chakula.
The man can bring food.
Juu pesa inaleta chakula na mtu ataenda kupiga hiyo chakula.
The person can cook a food. They can sit to the table and drink.
Na wataketi kwenye meza na wanakunywa na wanakula.
And drink and eat. Amen. Where is a dilemma? What is the problem?
Tuna tatizo gani mahali hapa?
That's why we need to sit down to be in the same page.
Ndio kwa maana tunaweza kuketi na tukakaa katika fasi moja.
Thinking the same. You are thinking for the marriage.
Wewe uko nafikiria ndoa.
I'm thinking to prepare myself to marriage.
Mie niko nafikiria jinsi ya kutayarisha ndoa.
I don't want to rush to get married.
Mimi sitaki kuharakisha juu nioe.
But this, my partner, she's ready for marriage.
Lakini mwenzangu yeye yuko tayari kuolewa.
But me, I'm not ready for marriage.
Lakini mimi siko tayari kuoa.
You not me, I'm not you.
Mimi si wewe na wewe si mimi.
Amen.
Amen.
Sometimes 1 plus 1, it's 0.
Kuna muda wengine moja ukiongeza moja inakuwa sufuri.
Amen. When you go to the math, 1 plus 1.
Ukiongeza moja juu ya ingine ili upate mbili,
Instead to find the 2, you can find 0.
saa zingine unaweza kupata sufuri.
That means there is no meaning.
Ndio inamaanisha kama hakuna maana yoyote.
Amen. Let's read.
Amen. Acha tusome
Matthew 5:12.
Mathayo 5:12, 1 mpaka 12.
Remind for the preacher for last week and say,
Kumbuka jinsi mhubiri wetu wa siku inapita
we can have the same problem but different response.
alisema tunaweza kuwa tuko na tatizo moja lakini suluhisho tofauti.
My response is not yours.
Suluhisho yangu haina yako.
We can have the same problem.
Tunaweza kuwa na matatizo moja
And we can also have the same response sometimes.
na tunaweza kuwa pia na ile suluhisho moja.
Because when the people of Israel, they were ready to cross the sea, the Red Sea,
Wakati wana wa Israeli walikuwa wakipitia katika Bahari Nyekundu,
both of them, they found in the same problem.
walijikuta wakiwa na tatizo moja.
They want to cross.
Walitaka kuvuka na Farao akakuja na watu elfu.
Pharaoh coming over there. Thousands of people. We need to cross.
Tunatakiwa kuvuka ngambo.
Same mind,
Tuko na mafikiri moja na walikuwa pia na tatizo moja.
same problem. We need to cross. But you need to cross.
Tunatakiwa kuvuka. Lakini unatakiwa kuvuka na ukikuwa na ile nyingine, ukikuwa kwenye ile kipande kingine,
When you be other side over there, what will be your mind when you cross now? When you cross, what will be your mind?
ukivuka ngambo, mafikiri yako itakuwaje?
You want to clap?
Utapiga mikono,
You want to say me, it's wonderful.
utasema ni ya maajabu, utasema sijaona hii.
You say, I never see that. We say, oh, it is nothing.
Wala utasema ile ilikuwa tu jambo la kawaida.
But Miriam, after crossing,
Lakini Miriamu kabla ya kuvuka ngambo, kisha kuvuka ngambo alimsifu Mungu.
they praise God. Are you ready to praise God?
Uko tayari kumsifu Mungu kama anafanya miujiza na maajabu katika maisha yako?
When he do a wonder miracle. Let's go to the Matthew 5:1 to 12.
Acha tuende katika kitabu cha Mathayo 5:1 mpaka 12.
Jesus, Matthew what and the meet Jesus. The Matthew meet Jesus and said, Jesus said this.
Hapa ni Mathayo anakutanana na Yesu.
Let's go to the 1 to 2, what Jesus said about blessing.
Acha tuende 1 mpaka 12 tuone ni Yesu anaongelea nini kuhusu baraka.
You want to ask me what is the title today for the subject is
Unaweza kuniuliza leo kichwa cha neno ni nini?
the path of the blessing life.
Njia ya maisha ya baraka.
Amen.
Amen.
The path to a blessing life.
Njia ya maisha ya baraka.
It's not the way you're expecting your way for the life, but this one is a special life for Christian.
Haiko vile ambavyo uko na fikiria vitakuwa katika maisha yako.
Let's read.
Acha tusome.
Now when he saw the crowd, he went up in a mountainside
Voyant la foule, Jésus montant sur la montagne.
and sat down.
Et après, il se fit assis.
His disciples come to him,
Ses disciples s'approchèrent de lui.
and he began to teach them and say,
Puis, ayant ouvert la bouche, il les enseigna et dit.
Amen.
Amen.
You are sitting down.
Unaketi
You are in the mountain. The mountain is the church.
uko katika mlima, na hii mlima ni kanisa.
You are climbing the mountain.
Uko unapanda mlima
And Jesus started to teach.
na Yesu Kristo anaanza kufundisha.
Take me like a Jesus who teaching here.
Kunikamate kama vile mfano wa Yesu Kristo niko nafundisha, kwa sababu niko nasoma vile ambavyo Yesu Kristo amesema.
Because I'm reading exactly the word of Jesus. It's the way it's written here.
Hii ndio mahali ambapo gisi inavyoandikwa.
And they said this, number 3.
Tunaenda kwenye tatu.
Blessed are the poor in spirit,
Heureux les pauvres en esprit,
for there is the kingdom of heaven.
car le royaume des cieux est à eux.
Amen.
Amen.
I'll go one by one.
Nitaenda moja badala nyingine.
Blessed are the poor in spirit,
Heureux les pauvres en esprit,
for there is kingdom of the heaven.
car le royaume des cieux est à eux.
People who can get the kingdom of heaven,
Watu ambao wataenda kupewa ufalme wa mbingu,
not the people who are rich in spirit.
haiko watu ambao ni tajiri wa kiroho,
It's the people who are poor in spirit.
lakini ni watu ambao ni maskini kiroho.
What does it mean, poor in spirit?
Inamaanisha nini masikini kiroho?
You cannot get it by yourself, or I need to have the Holy Spirit and then be full of Holy Spirit.
Unaweza kuwa ukisema mimi nataka kuwa na utele wa Roho Mtakatifu,
The priority or the benediction refer to those who recognize the spiritual
lakini baraka inahusiana na wale watu ambao wanatambua mambo ya kiroho,
and rely to God.
wale ambao wanasegamia Mungu.
When you are a poor spirit, you can call every day God.
Kama uko masikini kiroho, unaweza ukamuita kila siku ya Mungu.
You cannot be proud of yourself.
Hautakuwa na kiburi yako, utajishusha, utakuya kwa Yesu, utamwambia tena akujaze.
You can humble yourself. You can come to Jesus. You can ask to refill again. But if you are proud by yourself and say, I don't need Jesus, I'm full of spirit, and the proudness can take you away.
Lakini kama uko na kiburi, utasema mimi sitaki Yesu, mimi niko na utele wa Roho Mtakatifu, na ile kiburi itakupeleka mbali.
We need God.
Tuna lazima ya Mungu, tunatakiwa kuomba kila wakati, tunataka kushusha mbele ya Mungu, tunapenda kuwa chini juu ya Mungu.
We need to pray every time. We need to abide on God. We need to be down for God. That's why I told you, you are blessed.
Ndio kwa maana ninakuita unabarikiwa, kwa sababu kukuja hapa ni mfano wa mtu ambaye anajishusha na anasema Mungu, mimi sina kitu, nina lazima yako Mungu.
Because coming here, it's like somebody who needs down and say, God, I don't have anything. I need you, God. The poor in spirit is the people who I need.
Watu ambao ni masikini kiroho ni watu ambao iko na lazima.
And I can say this, poor in spirit, it's the involved in awareness.
Na ninaweza kusema tena hivi, kukuwa masikini kiroho
Conscience.
inaonesha
Conscience. Kujiingiza mu conscience.
kujiingiza mu conscience
On our insufficiency
katika kutokujitoshelea kwetu,
and the reconnection that our true worth and the hope we found in God.
na kutambua ya kwamba baraka yetu wala utajiri wetu uko katika Mungu.
I want to say it in a different way.
Nitasema kwa namna nyingine.
Your awareness inside when you think about your thinking,
Vile ambavyo uko unafikiria,
and you think, you say, I don't deserve.
unapaswa kusema kama mimi sistahili.
That's the number one.
Ile ndio kitu cha kwanza.
Number two, my money I have for this moment is coming from God.
Cha pili, na pesa ambayo ninayo kwa hii muda inatokea kwa Mungu, na tumaini langu inatokea kwa Mungu.
And my hope is coming from God. That's what we call people who are poor in spirit.
Ile ndio watu ambao tunawaita masikini wa kiroho.
Amen.
Amen.
What I have, it belongs to God.
Ile ambayo ninayo ni ya Mungu.
My mind belongs to God.
Mafikiri yangu ni ya Mungu.
My time belongs to God.
Muda wangu ni wa Mungu.
My church belongs to God.
Kanisa yangu ni ya Mungu.
My pastor belongs to God.
Pastor wangu ni wa Mungu.
My deacon belongs to God.
Madiakonia wangu ni wa Mungu.
My marriage belongs to God.
Ndoa yangu ni ya Mungu.
Even my friend belongs to God. Friend,
Oh, rafiki zangu ni wa Mungu.
are you belong to God?
Je, wewe ni wa Mungu?
Are you poor in spirit?
Wewe uko maskini kiroho?
If you are poor in spirit, you are blessed.
Kama uko maskini kiroho, unabarikiwa.
And you are in the path
Na wewe Uko katika njia ya baraka, ya maisha ya baraka.
of a blessing life. Say amen.
Sema amen.
Amen. And number two, Jesus said this, blessed are those who mourn, for they will be comforted.
Amen. Na ya pili, Yesu akasema tena hivi, heureux les affligés car ils seront consolés.
When they say somebody mourn, it's somebody who is have a problem, a big problem.
Tukisema watu ambao wiko affligés ni watu ambao wiko na majukumu, matatizo.
Everyone who's mourning is somebody who's crying.
Ni mtu ambaye iko na ilia, iko na ni mnyofu.
He needs a comforter, somebody.
Anahitaji mtu wa kumtia moyo.
And what Jesus wants to say,
Na Yesu, ile ambayo Yesu anataka kusema, anasema hivi,
he said this, the benediction of a promise of comfort
baraka ya ahadi,
to those who facing sadness and loss.
ahadi ya baraka ya wale watu ambao ni wanyofu na wenye kupoteza.
Na wenye kupoteza. Amen.
Amen.
You see yourself, you lost something.
Unakuwa peke yako, unahitaji kitu, uko na shida fulani.
You are sad for certain problem. Can I give you an example? Tamara,
Naweza kuambia kitu.
the harvest Tamara and the moon, when she lost her virginity.
Tamara alipopoteza ubikira wake, amen.
Amen. There's some people who value something very important.
Kuna watu ambao wanakamata ile kitu cha thamani sana.
When she lost it, she started to cry.
Alipoipoteza alianza kulia.
Joseph, with the death, presumed death of Jacob, the presumed death of Joseph, presumed Joseph, Jacob.
Joseph, Yakobo
When Joseph, they said Joseph died,
walipomwambia kama Joseph amekufa,
he cried and mourned.
amelia na akakuwa na kilio.
It's sad.
Alikuwa mwenye uchungu.
It was not the reality,
Haikukuwa kweli ni jambo ya ukweli.
but he cried because there is a he was looking somebody to comfort.
Alilia na alikuwa anatafuta mtu wa kumtia moyo.
And sometimes we cry for the mourning for the sin.
Na mara nyingine tunalia kwa sababu ya dhambi.
And sometimes the mourning for the evil.
Pia tuko nalia juu ya matendo mabaya.
And what Jesus wants to say here, there is a both personal and the evil in the world.
Ni nini Yesu Kristo anataka kusema mahali hapa? Kuna vitu vibaya katika dunia.
Ya upeke na katika dunia.
Ya upeke katika dunia.
Amen.
Amen.
The person yourself and the other in the world, you cannot believe, you start to cry. We are mourning.
Kuna vitu ambavyo vinaweza kukutokea wewe peke yako na unaanza kulia.
An example of California, we are mourning for this moment.
Tunaangalia hata ile ambayo ilipitika pale California, tunaanza kulia.
We are crying. It's horrible when you cry.
Ni vitu vya ajabu sana na tunaanza kulia.
And God said this, bless those who are mourning because they will find somebody to comfort.
Na usiseme hivi. Waseme bariki wale watu ambao wiko wenye kilio, kwa sababu watapata watu ambao wataenda kuwatia moyo.
When you are in trouble, do not cry too much because there is somebody.
Kama uko katika matatizo, usilie sana, kwa sababu kuna mtu, hauko peke yako.
You're not alone. You lost everything, but God is there.
Ulipoteza kila kitu, lakini Mungu yuko pale.
He is there to comfort you, to make you again say,
Yuko pale juu akutie moyo. Akufanye tena useme nitakupatia tena zaidi.
I will give you more. I will change. I will transform.
Nitabadilisha.
I will make it more beautiful.
Nitabadilisha. Nitaifanya tena iwe tena ya mastaajabu ya kupendeza.
Amen.
Amen.
During your loss, there is somebody who can be side of you every time to comfort you.
Katika maisha yako ya kupoteza kuna mtu yule ambaye yuko pale juu ya kukutia moyo.
Let me go to 3 again. He said this.
Acha niende tena kwa tatu, nasema hivi.
Blessed are the meek,
Heureux les débonnaires,
for they will inherit the earth.
car ils hériteront la terre.
To just inherit this earth,
Ili upate kurithi hii dunia,
you need to be a gentle. Gentle. Mpole, gentle.
unatakiwa kuwa mpole.
Somebody who's humble.
Mtu ambaye mwenye kujishusha,
Somebody who's lowly and down.
yule ambaye iko mkatili, yule mtu ukiweza kumuona
You can see somebody like I didn't have any way to explain.
hauna hata jinsi ambayo unaweza kujifasiria.
I mean, Jesus said, talking to the Christian, if you want to inherit the earth,
Na Yesu Kristo alikuwa kaongelea Wakristo. Kama unataka kurithi hii dunia,
and you need to be how? How you need to be?
unatakiwa kuwaje?
You need to be meek, humble, gentle.
Unatakiwa kujishusha. Unatakiwa kuwa mpole.
We found the way there is a Christian.
Tulipata neno ya Ukristo.
You put a Christian here and here it's a pagan or just a Gentile.
Ukikamata Mkristo unamtia hapa na mpagani unamtia hapa,
They need to identify you and say, this is a Christian.
wanatakiwa kukujua. Wanatakiwa kukutambua na kusema huyu ni Mkristo na huyu haiko Mkristo.
This is not a Christian. By your talking, how you humble yourself, how you make yourself down, and you can inherit the earth.
Wa kusema kwako, gisi tunajishusha, gisi tunajitia chini, na unaweza ukarithi dunia.
Amen.
Amen.
That's what Jesus said this.
Ile ndio Yesu Kristo yuko anasema,
Blessed are the meek, for they will inherit the earth.
heureux les débonnaires car ils hériteront la terre.
The meek here is not a weakness,
Hawa watu wenye kujishusha haiko watu wanyofu, wala
but it's the strength under control.
ni watu ambao wamekabiliwa,
It involves with humility
wanajishusha na kuwa na upole na wanajishusha na wanatii neno la Mungu.
and the gentleness and the submissive spirit toward God. You submit yourself.
Wanajishusha, unajishusha.
You humble yourself. Let God talk in your place.
Acha Mungu aongee juu yako, wewe usijiongelee peke yako, kwa sababu yeye anajua jinsi ya kuongea.
Don't talk yourself, because he knows how to talk. He has a good grammar
Anakuwa na ile grammaire ya mzuri, anayo maneno ya mzuri ya kukutilia pale.
and a good way to put in the place. If you talk yourself, you can insult people.
Kama unajiongelea peke yako, unaweza hata kutukana watu.
People can get mad of you.
Watu wanaweza kuwa hata na hasira juu yako,
They can just say who you are.
wanaweza tu kukwambia jinsi wewe uko.
That's what I'm saying here.
Ndio kwa maana mimi nasema hapa,
To see the better of this earth,
ili upate kujua uzuri ya hii dunia,
you need to humble.
unatakiwa kujishusha.
Psalm 37:11 said this.
Zaburi ya 37 na 11 inasema
It said, but the more the meek will inherit the land. And enjoy the great peace of the world.
wanyofu watarithi ufalme ulimwengu na wataenda kurithi ufalme wa mbingu.
Let me read a little bit of this one.
Acha tuisome
Go Psalm 37:11.
37:11 Psalm.
They said the meek, the gentle people, 37:11.
Watu wenye upole, watu wenye upole.
37:11. Let me read it quick.
Acha nisome mbio mbio.
They said, but the meek will inherit the land and enjoy a great peace.
Les misérables possèdent le pays et ils jouissent abondamment de la paix.
And Jesus said this too.
Na Yesu Kristo akasema hivi tena,
Blessed are the meek, for they will inherit the earth.
wabarikiwa wapole kwa sababu wataenda kurithi dunia.
David found it. Found it. David found it.
Na Daudi akaigundua,
And Jesus said the same.
na Yesu Kristo akasema jambo moja,
And the number 4, it said, blessed are those who hunger and thirsty to righteousness, for they will be satisfied.
heureux les affligés car ils seront consolés. Non, pardon.
No, cut. Let's go. I'm just over this. Let's go. I'll read this 4, 5. Bless the meek. 6. Bless all those who are hunger and thirst for the thirsty or thirst for the righteousness,
Nous lisons 6. Heureux ceux qui ont faim et soif de la justice, car ils seront
and they will be filled with they will be filled, or they will be satisfied.
rassasiés. Ils seront rassasiés.
And you are hunger, but Jesus said will be blessed through your suffering, through your injustice.
Kama uko na njaa, anasema Yesu Kristo anasema utabarikiwa kupitia magumu yako, kupitia ile injustice, atakutafutia njia na baraka
You found the way for you. And the benediction refer to the activity and seeking the God justice.
itafuatana na matendo, na pale ambapo unapotafuta haki ya Mungu.
And if you read Isaiah 55,
Ukisoma Isaya 55 1 mpaka 2,
1-2, they said, come all you are thirsty,
njoni nyote ambao mnao kiu
and come to the water to drink.
na mkuye kwa maji mkunywe.
And come without money.
Mkuye bila pesa.
Come without money.
Njoni bila pesa,
And come and eat.
mkuje na mule.
What is come without money?
Inamaanisha nini kuja bila pesa?
Come with your faith.
Kuja na imani yako.
Amen.
Amen.
When you come with your faith, when you come with your trust,
Ukija na imani, ukikuja na imani yako,
you can eat and drink.
na unaweza kula na kunywa.
God can give you food.
Mungu anaweza kupa chakula.
A better food when you have trust to Him.
Chakula nzuri kama unayo imani kwake.
God can give you food when you come with your faith.
Mungu anaweza kupatia chakula kama unakuja na imani yako.
Every people Christian faith, when you come to God, that if you're not satisfied,
Wakristo ambao wako na imani, kama unakuja kwa Mungu, kama haurizishwi,
and God can just satisfy you.
Yesu Mungu anaweza kukuurizisha.
That's why Jesus said,
Ndio kwa maana Yesu Kristo amesema ili uwe upate baraka
to be blessed, and you need to seek the divine justice.
unatakiwa kutafuta uhaki wa kweli.
Don't judge yourself.
Usijihukumu peke yako.
Give God the time to do his work.
Mpatie Mungu afanye kazi yake.
Don't take the place not yours.
Usichukue fasi ambayo sio yako.
He said this.
Amesema hivi,
He is the master of the judgment.
yeye ni
Bwana wa hukumu.
Bwana.
Bwana wa hukumu.
Don't judge anyone.
Usihukumu mtu.
Give God the chance to do his work.
Mpatie Mungu fursa afanye kazi yake.
Don't precede God and say, I want to help you.
Usiseme Mungu mimi napenda kukusaidia.
Don't help him.
Usimsaidie.
Don't help God.
Usimsaidie Mungu.
But work for God.
Lakini tumikia Mungu.
Do only your job.
Ufanye tu kazi yako.
Why are you judging people?
Kwa nini uko na hukumu watu?
Just work for God.
Tumikia tu Mungu.
Help people, inform people, preach to people, but do not judge.
Na watu waambie watu, wahubirie, lakini usiwahukumu.
And when you do your work, and your master, and you say this, you done.
Na ukifanya kazi yako na Bwana wako atasema hivi, umemaliza
Now the exam or test
test, exam yako, ni Mungu ndiye ataifanya pekee yake.
is God himself going to do that. To give a point,
Ila kupatie maalama.
it's not a pastor.
Haiko pastor ndio atakupa alama.
Pastor did his work, and they give Job now the time.
Pastor pia naye amefanya kazi yake. Na
Give Job the time. Time. Give God the time.
akampatia Mungu muda na Mungu ataenda kuhukumu.
And God can judge. Amen.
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 And then when I go to another one, blessed are the merciful,
Na mimi naenda endelea kwingine. Heureux les miséricordieux,
for they will be shown mercy.
car ils obtiendront la miséricorde.
If you show mercy to God,
Kama unaonesha huruma kwa Mungu
and you just go to understand that it's a compassion.
na unaelewa kama hiyo ni huruma,
If you give mercy to someone, it's a forgiveness toward other people.
ukimhurumia mtu na kuhurumia wengine, Yesu Kristo anapenda kusema hivi, kama unamwona mtu,
Jesus want to say this. If you see somebody, our God is merciful God, and the people who believe in him must be merciful people.
Mungu wetu ni Mungu wa huruma, na watu ambao wanamwamini wanatakiwa kuwa ni watu wa huruma pia.
We need to give example like Jesus.
Tunatakiwa kuwa mifano kama vile Yesu,
Because you're in church.
kwa sababu uko katika kanisa na anasema hivi,
And they said this, mercy is to understood as compassion and forgiveness toward other.
unatakiwa kuelewa kuhurumia watu wengine.
Let me see other.
Acha nione wengine,
You were born to other.
umezaliwa juu ya wengine,
You just be giving the name to other.
umepewa jina kwa sababu ya wengine.
Amen. Can I go?
Amen.
You were educated to other.
Naweza kuendelea? Umeelimishwa kwa ajili ya wengine, unatakiwa tena usikie wengine.
One more. Your first shower was given to other.
Kuna wakwako Mike wa kwanza alikuwa juu ya wengine.
The last shower, hallelujah, be other.
Oh, hallelujah.
Amen.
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 Other.
Yeah.
Ni juu ya wengine.
Okay.
Amen.
To go to the mortuary is escort. Other.
Na ukienda kwenye makaburi pia ni kwenda sindikiza wengine.
We need to live in harmony, peaceful, because we need each another.
Tunatakiwa kuishi maisha ya kujishusha, maisha ya kwa sababu tunahitaji,
If I just give you a paper to write your name, if I give you a paper to write your name,
tuko na lazima ya wengine kwa wengine. Kama mimi nakupatia karatasi uandike jina lako, tunaitia kwa pamoja, na mimi nasema hivi, katika dakika 5
and then we put together, and I say this, in 5 minutes, I need to find your name in a full of paper.
mimi napenda nipate jina lako katika ile makaratasi mengi.
You cannot find it because there is a bunch of people, paper.
Hautaitafuta, hautaipata, kwa sababu kuna watu wengi hapa.
But if I change my question, everyone pick up any paper, it's in a second.
Kama mimi nabadilisha swali langu na mimi nasema kila mtu akamate tu karatasi yoyote, Ni katika tu dakika tu.
And then after, now exchange.
Na tunasema tubadilishane.
You need the other to have your name, you can exchange.
Unatakiwa kukuwa na mtu mwingine ili mubadilishane naye jina lako.
Oh, I found Mama Hippolyte here.
Bwana anasema mimi nampata mama Hippolyte hapa.
Oh, Mama Shilanda.
Wala mimi nampata mama Shilanda hapa.
And that, no, I found Roman here.
Na mwingine anasema mimi nampata Romeo hapa.
When we exchange, the job I need to pick up the paper over there.
Kama tuko nabadilishana, hakuna mtu mwingine atakamata karatasi.
I'm Adam, not you.
Mimi niko mtu mwingine, siko wewe.
Me now exchange.
Na hapa tuko nabadilishana.
I need you, and you need me.
Ninakuhitaji na unanihitaji.
If you don't need me, you cannot find your paper.
Kama unihitaji, hautapata karatasi yako.
Is it? Amen.
Sio hivyo?
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And I want to just finish with this.
Na mimi napenda kumalizia nikisema,
It said, blessed are the pure heart for 6. The wheat. 8. Blessed of the pure heart.
Heureux qui ont le cœur pur,
For they we seek God.
car ils verront Dieu.
What is your heart?
Nini njo moyo wako?
And you coming in a church with a pure heart?
Na uko nakuya kanisani na
But Jesus said this. Jesus said this.
moyo safi. Yesu Kristo akasema hivi, ili kumpata Mungu, ili kumtafuta Mungu,
To find God, to seek God, you need to have a pure heart.
unatakiwa kuwa na moyo safi.
The heart is a pure heart, is a sincerity.
Kukuwa na moyo safi ni kukuwa sincere,
The heart free without hypocrisy.
ni kukuwa bila hypocrisy,
A pure heart without sin.
ni kukuwa bila dhambi
Seeing God involved and close personal life relationship.
na kukuwa na ukaribu na Mungu.
We need to involve God in your relationship.
Tunatakiwa kuwa na Mungu katika uhusiano wetu naye.
Brother and sister, we need to involve the God in your business.
Ndugu na kaka, unatakiwa kumtia Mungu katika biashara yako.
When you involve the God in a business,
Kama unamtia Mungu katika biashara yako,
you'll be blessed.
utabarikiwa.
Amen.
Amen.
Your work, you need to involve the God.
Katika kazi zako unatakiwa kumtia Mungu.
I told my boss in the hospital, I told him this.
Mimi nimwambia bosi wangu katika hospitali, bosi
Bossy. Amen. Let me say African.
Amen.
Bossy.
Hata niseme mkiafrika, bosi
I'm going to church Saturday and Sunday.
mimi naenda kanisani siku ya posho na siku ya Mungu.
If you want to fire me,
Kama unataka kunifukuza,
I don't know what to say.
Mimi sina tena ya kusema.
But just look it up in your list. I'm a good worker.
La, uangalie tu katika list yako.
I don't have any problem.
Mimi sina problem yoyote.
If you give me Saturday and Sunday,
Kama unanipatia samedi na dimanche,
I'll be a good worker. I'll be a good worker.
nitakuwa mfanyakazi mzuri.
And then this week, last week, and I see my schedule.
Na wiki ambayo imepita na nikaangalia horaire yangu
And the other day, I went to find my boss.
na nikaenda mtafuta bosi wangu.
Do you know what I said?
Unaona alisema nini?
Gratitude.
Nimeonesha shukrani.
Shukran. Thank you, God.
Nikasema asante Mungu.
Amen. Eh?
Amen.
You fit my life.
Umeneana katika maisha yangu.
Do you know what he did?
Unajua nini amefanya?
Monday, no work.
Amenifanya siku ya kwanza situmiki.
Tuesday, Wednesday, Thursday,
Alianzia siku ya pili, siku ya tatu na siku ya nne.
and Thursday, no work.
Na siku ya nne pia sina kazi.
Friday, no work.
Na siku ya tano sina kazi.
I'll go back Tuesday.
Na nitarudia tena siku ya pili.
I said, thank you.
Nikasema asante.
I will fit my work. This is for me. That's good for me.
Hii inanieneana.
This I'm coming to you.
Mimi nakuja kwako.
The pure heart. You need to involve God in your schedule.
Wenye roho safi unatakiwa kumtia Mungu katika kazi.
Your work involve God.
Katika kazi zako mtie Mungu.
Ask to your boss, do not scare the boss. He cannot scare you.
Usisikie woga.
Do you know the boss also? They come to work. The boss, they were coming to church. They are Christian.
Unajua kuna wengine wa boss ambao wanakuwa kanisani.
But if you tell him all him I'm a Christian,
Ukimwambia tu mimi niko Mkristo, anajua.
he knows the power of Christianity.
Anajua uwezo wa Ukristo.
He knows how God works.
Anajua. Anajua jinsi gani Mungu anatumika.
If he try to push you,
Akitaka tu kukusukuma
it will be another California disaster.
kutakuwa ingine moto ya California.
Amen.
Amen.
It will be another California disaster.
Patakuwa ingine disaster ya California.
Amen.
Amen.
Because we need to fear God.
Kwa sababu tunatakiwa kumwogopa Mungu.
And he said this merciful, we need to be merciful.
Anasema hivi, inatakiwa tuwe na huruma.
James 2:13 said this.
Katika Yohana 2 inasema
Because judgment without mercy
hukumu bila huruma
will be shown to anyone who has not been merciful.
itaonyeshwa kwa wale wote ambao hawana huruma.
God will judge people now, huruma na mercy.
Mungu atahukumu watu ambao hawana huruma.
Amen.
Amen.
You need to be merciful in life.
Unatakiwa kuwa na maisha ya huruma.
If you are a merciful person, we call blessing life.
Kama uko mtu wa huruma, tunaita ile ni maisha ya baraka.
I can come to you and say, oh, you are blessed.
Na naweza pia tu kwako nikasema unabarikiwa.
And the word blessed can work on me because of mercy.
Na ile neno baraka itatumika kwangu pia kwa sababu niko na huruma.
Blessed are the pure heart, for they will be seeking God. And then I want to finish. Blessed are the peacemaker, for they will be called children of God.
Barikiwa wale ambao wanaleta amani.
Be called a child of God, you need to be peaceful.
Kuitwa mtoto wa Mungu unatakiwa kuwa na amani.
Seek peace
Tafuta amani.
with another.
Tafuta amani na wengine.
Do as best you can.
Ufanye yote iwezekanavyo.
When I say peaceful, it's reconciliation.
Kama nikisema amani ni kupatanisho.
When I say peaceful, I say harmony life.
Nikisema amani ni maisha ya harmony.
It's both in personal relationship, in the extended relationship.
Inahusiana na mahusiano na mtu na mwingine, na mahusiano ya
This can reflect the character of God, who is God of peace.
ile itaonesha karaktera ya Mungu ambaye ni Mungu wa amani.
And my God is God of peace. Come on.
Mungu wetu ni Mungu wa amani.
My God is a God of peace.
Mungu wangu ni Mungu wa amani.
He sent his only begotten Son
Alituma mtoto wake wa pekee
to make peace with you, to reconciliate with you.
ili alete amani, ili awapatanishe.
A boss of boss.
Ni boss wa mabosi.
I cannot say even a boss.
Sasa hata nikasema boss, acha mnipatie nyingine jina.
Give me another name. Amen.
Amen.
The one is above boss. What is the name is above boss?
Ni yule ambaye yuko juu ya wabosi, ule Mungu wa juu wote.
The mighty God. Amen. A mighty become is not fitting me. What is another one I can put in a mighty? We?
Mnipatie nyingine ambayo inazidia ile.
Huh? And king is Jesus.
Mfalme ni Mungu.
Amen. Because Jesus is a king of kings.
Kwa sababu Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme.
I want to put God in the level the way I cannot express, I cannot say.
Mimi napenda nimtie Mungu kwa ile niveau ambayo siwezi hata nikasema.
I'm short of the word. I don't know where to put.
Mimi ninakosewa na maneno.
We need to create another word. Where is the word?
Tunatakiwa kutafuta ingine neno.
Word. King of kings, the king.
Mfalme wa mafalme, Mungu wa wafalme.
There is people they call king. Where is the name?
Pengine jina
It's El Shaddai.
ni El Shaddai.
Amen.
Amen.
Because God, whatever we put in, we can call in Hebrew, that's can fit in.
Hata tukisema mkibrania
Romans 12:18 said this, which encourage living in peace with everyone to extend your possibility.
Romains 12 8 inasema wote ambao wanaishi na amani na watu wote,
If it is possible of us, it depends of you, live at peace with everyone.
inatakiwa kila mtu aishi maisha ya amani na kila mtu.
Brother, to conclude, I need you living a better life is to be in peace with other people.
Na kwa kumalizia, mimi napenda wewe uishi maisha mazuri ni kukua. Ili uishi maisha mazuri ni kukua na amani na watu wengine.
You can create a peaceful life yourself.
Unaweza kujiumbia maisha ya amani peke yako.
You can just use your humility to come down.
Unaweza ukatumia kujishusha kwako.
Jesus is considered like a greatest example for humility.
Na Yesu Kristo anakuwa kama vile mfano mkubwa wa kujishusha.
And the Bible says he is born in a manger.
Na Biblia inasema kama alizaliwa katika nyumba
Zizi. And Zizi.
ya zizi.
Zizi la ng'ombe.
Oh, zizi la ng'ombe.
And they die on a cross.
Na akakufa kwenye msalaba.
And the instead of enjoying the luxury to be in a good place.
Na akukamata ile nafasi ya kwenda kufurahia maisha.
This is what we call confusion of the rich and the rich of people, because a God, he was not born in a hospital, the maternity, no.
Hii ndio iko naleta confusion katika watu ambao wiko na pesa, matajiri. Kwa sababu Yesu Kristo hakuzaliwa katika hospitali ya kifahari.
In the fancy place.
Alizaliwa katika fasi ya yenye.
He didn't born in the fancy place,
Hakuzaliwa katika fasi ya kifahari.
but he died on the cross like a thief.
Lakini alikufa pia msalabani kama mwizi.
Do you have any idea that there's somebody who's a God
Unaweza kuwa na ile mafikiri mtu ambaye ni Mungu, ile ni kujishusha namna gani?
What kind of humility? And die as a thief.
Ama alikufa kama vile mwizi.
And the son of thief means a sinful person.
Na ile sinye ya wizi inaonyesha kama ni mtu mwenye dhambi.
And for you and me, we can get salvation.
Ili mimi na wewe tupate wokovu.
And he just purchased the all things he used to have.
Na aliacha ile yote ambayo alikuwa nayo na ile utu wake akakupatia wewe.
And the personality. And give to you. In case we can be in the church.
Ili, kama tutakuwa katika kanisa, alikupatia ingine familia,
In case to give you another family. In case to give you another people.
akakupatia wengine watu,
In case you can live in harmony and peaceful.
ili upate kuishi katika mapatano na harmoni na wengine.
Think about the example of Jesus.
Uangalie katika hii mfano wa Yesu Kristo.
I remember also Paul.
Nakumbuka pia Paulo
He just refused any role in the church.
alikatala titre yote katika kanisa na akajishusha katika kanisa, na alikuwa mgonjwa.
And he remained humble to the church. And he was sick. Your sickness is the glory of God.
Ugonjwa wako ni utukufu wa Mungu.
Do you know that?
Unajua vile
God gets the glory in your sickness.
Mungu iko napata utukufu kupitia ugonjwa wako.
Missing some stuff is the glory of God.
Kukosa vitu ni utukufu wa Mungu.
Suffering in the earth is the glory of God.
Kuteswa ni utukufu wa Mungu.
He wants you to be in the certain way.
Anapenda ukue katika mfano hivi.
He cannot lose you and to pull you closer to him.
Atakuacha kule, atakutosha.
Those are the example.
Ile ni mfano kama vile Mkristo unatakiwa kuwa chini.
As a Christian, we need to go down. Jesus Christ, show me the way.
Yesu Kristo alinionyesha na neno,
What is your way to your blessing life?
alinionyesha njia gani ya kufikia katika maisha ya baraka.
And then also David showed the humility when he refused to wear the things for Saul, the armor, the fighting for Saul.
Na hapa tulikuwa na Daudi, alionyesha kujishusha wakati alikatala kuvala ile
Saul was a king.
silaha ya Sauli.
Saul was a king.
Sauli alikuwa mfalme,
But he asked David before to fight Goliath.
alimwambia Daudi mbele ya kupigana na Goliati, unatakiwa kuvala hii armure.
And you need to get this. And David was not capable to take and fight.
Na Daudi hakukuwa hakuelewana na ile armure.
Those belong to the king.
Ile ilikuwa ya mfalme.
And he just said, I have something just with me.
Akarudisha tu akasema,
I can fight the Goliath.
mimi niko na silaha ambao nitaenda pigana nayo na Goliati.
I cannot get your power and the sword of Saul and fight Goliath.
Mimi sitakamata armure yako juu niende nipigane na Goliati.
You have a faith with you.
Uko na imani na wewe.
You have your method how to fight the devil.
Uko na ile armure ya kupigana na shetani.
You are the prophet the way you are.
Wewe pia uko nabii pale ambapo ulipo.
Everything you say good will become good.
Ile yote ambayo unasema mazuri atakuwa mazuri.
Everything you say bad will become bad.
Ile yote ambayo unasema mabaya atakuwa mabaya.
Join the church today.
Usogee katika kanisa leo na uwe mtoto wa Mungu
Be the child of God and enjoy Christianity.
na ufurahie Ukristo.
You see, it's a peaceful life.
Ni maisha ya amani.
Can we stand and pray?
Tafadhali tunaweza tukasimama juu ya maombi.
I want to say in conclusion,
Ninaenda sema malizia.
benediction, we need to invite benediction in our life by humility.
Tunatakiwa kuleta baraka katika maisha yetu kwa njia ya kujishusha.
We need to be a merciful people.
Tunatakiwa kuwa watu wa huruma.
We need to be a pure people, purity.
Tunatakiwa kuwa na wasafi,
We need to have a purity heart. And we need to search justice.
na tunatakiwa kutafuta uhaki.
Those as the indicator
Ile njo mwangaza
mwangaza that can show that we have a blessing life.
inaweza kaonesha tuko na maisha ya baraka.
I want to encourage you today to include your life, daily life, as you are eating every day.
Mimi napenda kukutia moyo leo katika maisha yako kila kitu. Kama uko nakula kila siku,
Think about humility, purification,
fikiria usafi, kujishusha na huruma,
mercy, and include God in your life.
na umutie Mungu katika maisha yako, na utaona maisha ya baraka katika maisha.
You see a blessing life in you. Let's pray.
Acha tuombe.
Father, in the name of Jesus, those You gave me a message, and I give it to your people.
Baba, katika jina la Yesu, Ulinipatia hii message na nishawapatia watu wako.
Be with them and remind every time they can come yours.
Uwe pamoja nao na uwakumbushe kila wakati. Wanaweza kuwa kwako,
Those who are online for this moment, they want to believe to you.
na wale ambao wanatufuata kwenye mitandao wanataka kukuamini, wanakuja kwako, wanataka kuwa kwako ili wapate maisha mazuri.
They want to come to you. They want a better life. We deserve a better life because we need to practice every day and to know you are the better God, merciful God, and you love your people, and also you extend your love.
Tunastahili maisha mazuri kwa sababu ni maisha ambayo tunatakiwa kufanya kila siku, na tunajua wewe ni Mungu mzuri, ni Mungu mwenye huruma, na unapenda watu wako, na ulitupatia maisha mzuri,
Your love is unconditional love.
na upendo wako ni upendo ambao uko inconditionnel,
And you reproach people to put them in you
na ulipenda watu wajitie kwako
and to make them in the same congregation a place to worship you.
na wakwe fasi moja ili wapate kukuabudu.
Give them strength.
Baba, wapatie nguvu, usiwachilie, uwe pamoja nao kila wakati,
Do not abandon them. Be with them every time. And also remind them that your blessing is different of this world.
na uwakumbushe kama baraka yako ni ya utofauti na baraka ya dunia, na baraka yako ya kweli
And your true blessing is to humble ourselves.
inatokea na kujishusha kwetu.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen. Can you put your hands
Amen.
Umejua
together?
Acha tupige mikono
God bless
kunifurahisha
yetu na Mungu awabariki.
you.
Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha.